Mbilinge mbilinge za kimichezo, mbele yako ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba maarufu Shemikoi Kisugu. Fa inna ma'al yusri yusra, inna ma'al yusri yusra, fa idha farakta fansab ila rabbika farghab. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, walhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimeamka salama, lakini ungenipigia ile iza zulzilat wal ardhi idha laha.
Iza zulzilatil ardhu zilzalaha.
Mungu anasema pindi ardhi itakapotoa mtikisiko na kutoa vile ambavyo vilivyohifadhi, itafika mahali mtoto atakuwa mjui baba na baba wala mjui mtoto. Shekhe, wakati mgumu huo.
Siku nzito hiyo.
Lakini kabla siku hizo hazijafika, Mwenyezi Mungu anaziletelea mifano kwenye dunia. Hapa hapa inafika mahali baba hamjui mtoto na mtoto hamjui baba, si kwa sababu ya starehe, kwa sababu ya mazingira na mambo yanayotokea. Sasa hivi rais wa Yanga hawajui wachezaji wa Yanga, hawajui wachezaji wa Yanga.
Rais wa Yanga kumbe sio Mtanzania bana.
Maliza hiyo moja, usikatae. Au mnaogopa Ally Kamwe atawasanua?
Hapana.
Ally Kamwe si kasema wachezaji hawa hawa, rais hajahusika, na akamuomba rais akamwambia 100% mwakani simamia nini?
Rais aingie front.
Aingie. Maana yake halisi wachezaji wale wanatambulika na rais hawatambuliki.
Kwa kauli ile rais hawatambui.
Idha zulzilat wal ardhu, twende shekhe.
Zilzalaha. Kumbe sio Mtanzania bana.
Nani?
Si yule mlikuwa mnasema, watu wakasema oh, Simba wanatafuta pesa pa kujifichia kuelekea dabi.
Nani?
Kumbe bana kweli sio Mtanzania yule, passport yake anasema kuwa ni ingine
Siwezi kusema hilo kwamba yule si Mtanzania, nitakuwa naikosea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu leo mnapokwenda kumzungumzia Damaro, kwa mujibu wa taratibu, kwanza mnakwenda kuzungumzia ni jambo la kisheria. Nisingependa sana kitaalamu kuzungumzia sana jambo la kisheria aliyakuwa limefikia kwenye mahakama za kisheria. Unapokwenda kuzungumzia kamati ya hadhi na haki za wachezaji, maana yake ndio mahakama ya kisheria kwa mujibu wa taratibu za football zetu hapa. Kulizungumzia sana ni kwenda kuikosea kamati kisheria. Lakini kwa sababu kuna watu wanatakiwa kujua japo kiuchache, otherwise wache tuzungumzie hilo ili tuwaweke watu kwenye misingi wajue nini ambacho kinachoenda kutokea juu ya shauri la Damaro ambalo hivi sasa liko ndani ya mikono mwa kamati ya hadhi na haki.
ya wachezaji.
Unapokwenda kuzungumzia jambo lile la kisheria kuna namna mbili. Kwanza kuna sheria za nchi, hiyo moja ndio sheria mama, lakini kuna sheria za chama cha mpira wa miguu kwa maana ya Tanzania, shirikisho barani Afrika na CAF na FIFA la kidunia. Ukienda kuzungumzia sheria za nchi, no doubt nchi inatambua kwamba yule ni nani?
Ni raia.
Tulia wewe. Nchi inakwenda kutambua kama huyu ni raia. Na ukisoma kanuni, wenye mamlaka kwa maana uhamiaji wana haki, kwa sababu kanuni inawaambia kwamba upo uwezekano wa kumpa uraia mwanadamu yote kama kuna sababu ya msingi.
Ya msingi.
Wao wamekwenda kumpa kama mtu wa football, kama mchezaji, lakini tukirudi kama mchezaji, kwa sababu ndio sababu ya msingi imeshapatikana. Ukishazungumza swala la football unakwenda kuunganisha kwenye nini? Kwenye mpira.
Kwenye mpira.
Taratibu za mpira na kanuni zake zimefuatwa.
Hapo ndio kuna ukakasi Shemikoi.
Niseme mimi kwa uzoefu wangu, si mtaalamu wa sheria, lakini najaribu kuwasikiliza wanasheria na kusoma vitabu vya sheria. Maamuzi yanakwenda kuamuliwa dhidi ya Damaro, hakuna mabadiliko yoyote ambacho kitakachokwenda kubadilishwa.
Hakuna mabadiliko kiaje hapo Shemikoi, ya kwamba hakuna mabadiliko kwenye uraia wake au kwenye nini?
Utapokwenda kuhukumu ukagundua kwamba Damaro ana hatia, nani aliyetoa kibali Damaro kwenda kucheza kwenye ligi ya NBC?
Ndio hapo sasa.
Wao Yanga wanakuja na hoja tu, sisi tumemsajili huyu kama raia, wamemaliza. Kwenda kutafsiri huu raia sio raia, wanaotakiwa kwenda kutafsiri ni shirikisho kupitia kamati zake.
Jambo la kisheria unisikilize vizuri hili.
Nakusikiliza Shemikoi, nakusikiliza vizuri sana.
Hapa unatakiwa ushabiki ufanyeje?
Uweke pembeni.
Uondoe Kwa hiyo kamati mwaka jana wanaamini kwenye usajili wa Damaro, alisajiliwa Singida kama raia wa kigeni. Leo iweje Damaro anakwenda kusajiliwa kama raia wa kinani? Wa Kitanzania.
Raia mzawa kwa Young Africans.
Wa Kitanzania kwa Yanga. Leo ukienda kubadilisha maamuzi ni sawasawa unachukua kiwembe unakwenda kutoboa macho yako mwenyewe mbele uone.
Na hiyo haiwezekani.
Lakini katika hili niwapongeze sana management ya Simba. Na niwapongeze sana wanasheria wa Simba. Wanaamini na wanajua hakuna kitakachobadilika, lakini wanachofanya ni kuenda kuweka ukuta jambo hili lisiendelee au kuwa endelevu, kwa sababu uko mpango maalum umepangwa ndani ya miaka mitatu minne, klabu moja iwe na wachezaji zaidi ya 25 ambao sio raia wa nchi, lakini wasajiliwe kama nani?
Kama raia wa nchi. Huu ni mpango mkakati wa management ya Simba.
Kwa hiyo management ya Simba wanakwenda kuuzika huo mpango.
Na kama hii swala la Damaro Shemikoi ikabainika tu au yakatoka maamuzi kuwa ni raia wa kigeni, maamuzi yakatoka hapo, na kashaitumikia Young Africans kwenye michezo kadhaa hivi tunaona kaitumikia, na sheria inasema klabu moja inatakiwa iwe na wachezaji 12 wa kigeni. Kama huyu akiwa mchezaji wa kigeni, kwa hiyo Young Africans wanakuwa na wachezaji jumla 13 na tayari kashaitumikia Young Africans. Pengine watu wakawa wanagusianisha zile pointi.
Nafikiri sina jibu zaidi ya jibu lile ambalo niloanza nalo. Nimesema katika ile kesi hakuna kinachokwenda kubadilika. Ni jibu tosha la kisheria. Na nimesema kama kinakwenda kufanya maamuzi ya kwenda kubadilika ni sawasawa unachukua kisu unakwenda kuchoma macho yako mwenyewe kwa kipofu. Leo ukienda kuangalia Yanga wanajitoa, nimesema wao wanakwenda na hoja ndogo tu ya msingi, wanasema sisi tumemsajili kama raia wa nini? Wa Kitanzania. Kwa mujibu wa sheria ya nchi anakubalika kwamba huyu nani raia nini? Wa Kitanzania, lakini katika shirikisho la mpira duniani kwa maana ya FIFA anakubalika kwa mujibu wa taratibu ya kanuni zilizopo.
Hapo hakubaliki.
Na leo wakati naamka asubuhi, niwape siri waandishi wa habari.
Tupe siri.
Wakati napita kwenye mitandao ya kijamii nikaingia kwenye bio ya bwana Damaro. Anasema yeye ni raia pacha. Angalia shughuli.
Yeye ni
Hamkupitia asubuhi mkoona? Ametwiti. Lakini leo anakwenda kurahisisha kesi. Bunge la Jamhuri ya Muungano halijapitisha sheria ya nchi hii kuwa na uraia pacha.
raia pacha.
Jambo la kisheria, tulizeni akili sana mnapomuuliza Kisugu. Tukizungumza hili jambo tulijadili kwa maslahi mapana ya taifa, tusijadili kwa maslahi ya kikundi cha watu fulani. Tukiruhusu yali iendelee, Azam atafanya, Simba atafanya. Leo hii hakuna klabu ambayo haitamani kuwa na wachezaji wengi wa nini? Wa kigeni, lakini kwa sababu sheria za chama za mpira zinakwenda kutublock tuwe na watu 12. Leo kuna kikundi cha watu wachache kinapanga mkakati kwenye timu ina wachezaji 30 ambao wote watakuwa na kigeni, lakini wasajiliwe kama nani? Wa Tanzania.
Tanzania.
Simba tumeona tunakwenda tuna block. Na waandishi wa habari nakwambieni, msifikirie Simba vibaya, Simba inakwenda kublock na wanajua kabisa hakuna chochote kitakachoenda kubadilika katika hii kesi.
Na narudia kwenye ile kauli ambayo Ahmed Ally alisema kuwa Simba wanaenda kulikomboa soka letu.
Yes, kulikomboa maana yake, na ndio maana nimesema wanakwenda kuweka target kwamba hili jambo lisiende kufanyaje, kuliendelea.
Endelea.
Mimi niliamini kamati ya hadhi na haki za wachezaji baada ya swala la Damaro kwenda mezani mwao kusajiliwa kama Tanzania, kwanza walitakiwa kujirejesha kwa Singida alisajiliwaje.
Pitie kwanza.
Mimi naamini tuiachie kamati, lakini mimi niwaambie kwa uzoefu wangu, kamati hakuna ambacho itakachokwenda kubadili katika maamuzi ya ile jambo
Shughuli itakuwa ni hivi hivi Shemikoi.
kubwa. Labda kamati ikiamua kwenda kubadili, taasisi yenyewe, mamlaka yenyewe yende kutengua uraia wa nani?
Wa Damaro.
Kwa tafsiri ya sheria siwezi kusema kama jinsi ambavyo watu wanavyosema mtaani, wanatumia neno mchongo, yani uraia wa nini, lakini tafsiri ya kisheria huwezi kulitumia hilo neno.
Kisugu, huna imani na wizara ya uhamiaji kwa maana wao walishamtambulisha.
Nimesema wizara ya Johnson ina mamlaka, na nimesema kwa mujibu wa sheria za nchi wizara wanapewa hayo mamlaka. Kanuni inasema Mnapoona kuna sababu ya msingi ya kumpa uraia, wana haki ya kumpa nini? Uraia. Wao wameona wizara, moja ya sababu ya msingi, huyu ni mchezaji, maana yake anakwenda kucheza nini? Mpira. Wao wakatumia sababu ya kwenda kumpa nini? Uraia. Lakini ukichukua sababu ya kwenye mpira, maana yake lazima tuangalie na kanuni za mpira zinasemaje.
Na pia hapo hapo kumbuka
Hapo ndio Simba Sports wanakwenda kutafuta tafsiri halisi ya kanuni na sheria za football ya Afrika na ya dunia.
Kuna wengi na wenyewe waliomba, lakini
Sasa hilo siwezi kulizungumzia jambo ambalo liko nje ya panzia. Na ndio maana nikasema hili jambo la kisheria sana. Unapotakiwa kulizungumza basi ulizungumze kwa asilimia kubwa kisheria inafanyaje? Inatakaje? Na ndio maana mimi nikasema hakuna maamuzi ambayo yatakayokwenda kuwa tofauti na hiki ambacho kilichopo.
Shemikoi amuoni kwenda kunufaika kwa hili.
Kunufaika kwake ni kwenda kutengeneza mpira wa Tanzania. Tunakwenda kumsaidia Azam, tunakwenda kumsaidia KMC, tunakwenda kumsaidia Majimaji ya Songea, tunakwenda kumsaidia Mbinga Combine, kwa sababu nia na madhumuni kuto kukiacha hiki jambo kiuendelevu kwenye football yetu. Tukikalia kimya, maana yake itakuwa nini? Endelevu. Tunafanya kwa sababu yepi? Tufanye mambo kwa maslahi mapana. Ngoja nikwambie, kwa mujibu wa taratibu za sheria, kuna jambo hujaniuliza lakini nataka kuliweka sawa sawa. Kuna watu wengine wanakuja na hoja za kitoto, wanasema mbona kwa Kibu iliwezekana? Johnson nikasahau kuuliza hilo. Nendeni mkawaulize shirikisho la mpira wa miguu, walifuata taratibu wakaandika barua kwa mujibu wa taratibu za sheria. Leo Damaro tukitaka kumtumia kwenye national team, shirikisho liandike barua kuitaarifu FIFA. Ndiko ambako taratibu zilitumika kwa Kibu Denis.
Waliandika barua watu, sio
Johnson, wewe mwandishi, barua imeandikwa? Wewe katika uelewa wako Johnson, nisaidie kidogo. Leo Damaro anaitwa na shirikisho, anaulizwa wewe raia wa nchi gani, anajibu nini?
Anajibu ni raia wa Guinea. Kwa maana ashacheza under 17.
Johnson yuko vizuri.
Majibu kumbe anayo.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sababu jambo la kisheria na liko kwenye mahakama za kisheria, kikubwa kwamba tujaribu kuheshimu mamlaka hizi zilizopewa kwenda kutoa kwenda kutafsiri hizo sheria. Mimi naamini Watanzania watasikia, lakini kwangu Kisugu, kwa upeo wangu hakuna kitakachobadilika katika hilo.
Kuna la kumalizia Shemikoi, umegusia Mbinga hapo.
Yes, Mbinga Wales Super Cup ni mashindano ambayo yameanzishwa na ndugu yangu Frank Ndunguru, rais wa Wales Super Cup. Ni mashindano makubwa ambayo yanakwenda kufanyika Mbinga, na imani kwamba ufunguzi wake unakwenda kufanyika tarehe 1 pale katika Mbinga mjini. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuomba wanaruvuma kwenda kuhudhuria katika mashindano haya, kuona namna ambavyo wanakwenda kupata burudani. Lakini dhamira na nia ya Wires Bwana Frank Ndunguru kuona miaka 3 ijayo Mbinga inakwenda kupata timu ambayo inakwenda kushiriki kwenye ligi ya NBC. Kwa hiyo moja ya mashindano haya ni kwenda kutengeneza msingi endelevu ambao utakayopelekea Mbinga FC baada ya miaka 5-6 kwenda kushuhudia ligi ya NBC inachezeka katika mji wao. Kwa hiyo kikubwa ni kumwombea Mwenyezi Mungu ndugu yetu Wires kuendelea kuwa na afya njema na kuombea wanambinga kuwa na afya njema, lakini kikubwa kuwaomba kwenda kushuhudia Majimaji ya Songea ikienda kukumbana na Mbinga Combine. Lakini niseme tu na niwaambie Majimaji, najua ubora wao, najua ukubwa wao, lakini wakija Mbinga mjini dhidi ya Mbinga Combine tunakwenda kuwagonga Majimaji ya Songea.
Shukrani.
Asante, niwashukuru sana. M15 mpo?